Kuna picha moja bovu sana ulipost upo kwenye private jet South Africa. Na ile picha ikasambaa sana kwenye social media, watu wakasema kwa sababu mko South Africa pia kuna private jet inakuja, na wengine pia wakaenda mbali zaidi wakasema kuna helicopter pia inakuja.
Private jet obviously inabidi ina ulazima wa kununuliwa.
Oh, yeah.
Sio kwa sababu kama sasa hivi nimekwambia tumepata tabu hapa ya kuondoka Diamond kuondoka kwa South Africa, inabidi tulipe dola 35,000, anaondoka na inabidi awahi South Africa.
Kwenda South Africa.
Umeelewa vizuri? So in that case, na unapoileta ndege sio tu kwa Diamond aitumie. At the end of the day lazima uitumie kibiashara, ambayo kuna makampuni kibao hapa yanataka kutumia private jet. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unavyoileta utatumia wewe kwa nafasi zako, lakini mimi sasa hivi nachofanya ni kutengeneza structure na makampuni mengine ambayo yanaweza kuja kukodisha baadaye. Kwa hiyo sisi tuna structure, ndege yetu tunaileta hii. Kwa hiyo Air Wasafi iko hapa. Ukihitaji utabuki tu, lakini lazima kuna, unajua kwenye ndege sio kama gari. Ndege inapaa angani mjomba. Lazima ucheze na aviation na ujue kabisa maintenance ya ndege na kila kitu ambacho gharama zake zinaendaje na kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi iko katika almost done. So ndege ipo inakuja 80% almost done.
Almost done. Asilimia ngapi almost done? 80%.
80%.
The Switch.